Kwanza huyu kijana mimi kanishangaza sana na nimemwangalia, lakini nimefahamu kwa nini ameongea hivyo. Amenishangaza kwa sababu kwanza siwezi kukutana naye kwa siri, siwezi kukutana naye kwa siri, sio saizi yangu kukutana naye kwa siri. Alafu mbunge na mkuu wa mkoa hawezi kukutana na siri kuongelea mambo yote yanayohusu jimbo ambayo yanahusu mkoa. Sasa ameongea hivyo, amefanya kitu kinaitwa spinning diversion. Arusha kuanzia juzi na jana kuna matukio mabaya sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wananyang'anywa fomu. Sasa hivi umeona tumetoka kwenye kikao ofisini pale kwangu na kamati tendaji ya chama wilaya kujadili matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika jiji la Arusha mjini. Unafahamu Kimandolu jana watu wamenyang'anywa fomu mbili wenye viti wa serikali ya mtaa kwa kutumia bastola. Tumeripoti kituo cha polisi na tumeandika. Mwingine jana usiku amevamiwa Unga Limited na mapanga, lakini bahati nzuri hawakuchukua fomu. Kwa kumekuwa na ukatili na uhuni wa ajabu sana. Sasa yeye ni mkuu wa mkoa, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama mkoa. Jukumu lake la kwanza, na kwa sababu yuko chini ya TAMISEMI, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huu uchaguzi unakuwa katika mazingira sahihi na mazingira salama. Sasa badala yake anakwenda kuongea vitu vya kitotototo kwamba mimi tumekutana naye nikamwambia kwamba Rais Magufuli anafanya kazi vizuri. Nikikutana naye kwa mfano, mimi sihitaji chemba kusifu kazi za mtu nzuri. Mimi ni Mkristo. Mtu akifanya vizuri nitasema hadharani, na sihitaji kificho kumsifu mtu. Sasa huyu ni mwongo tu, kuna kitu anafanya diversion, lakini ukweli ni kwamba taifa hili hakuna mwanasiasa makini anaweza akasifu wajibu wa kazi ya serikali kama demokrasia ndio imefika kwenye kiwango hiki ambacho tunachokiona. Uchaguzi wenyewe unashindikana. Chama ambacho kinafanya kazi vizuri, serikali ambayo inafanya kazi vizuri, kwa mfano ama yamkini serikali hiyo ilipaswa kutokuwa na hofu na uchaguzi, kwa sababu wananchi wangeelewa na wananchi wangeenda kuichagua. Lakini serikali ambayo inaogopa uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali ambayo kila mahali mmefuatilia yenyewe kwenye vyombo vya habari, kila mahali ukianzia Liwale kule, angalia Rukwa, angalia huko Songwe, serikali imeshindwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Maanake chama tawala kimeshindwa kuingia kwenye ring box. Na kwa bahati nzuri Chadema wakati huu tumesimamisha wagombea wengi kuliko wakati wote, ni karibu asilimia 90 na plus. Wakati mwaka 2014 tulisimamisha wagombea karibu takriban asilimia 47 nchi nzima ama 42 nchi nzima. Leo Chadema taifa hili pamoja na vikwazo vya kisiasa ambavyo tumevipata tumemsimamisha karibu asilimia 90. Sasa kwa nini Gambo anaongea vitu vya uongo ama vitu vya ajabu ajabu ama vitu vya kitoto? Ni kwa sababu anafahamu kuna tatizo kubwa katika mkoa wake. Chaguzi hizi haziendi vizuri, watu wanavamiwa, wananyang'anywa fomu kwa bunduki. Sasa anatafuta diversion ili attention ya watu yame. Na ukitaka kujua anatafuta diversion, ona wewe ni mwandishi wa habari wa Millard Ayo, wa chombo kinaitwa Millard Ayo, ona unanitafuta kwa ajili ya jambo hilo. Maana yake wanatafuta diversion ya mambo wanafanya diversion ili mambo ya msingi kama uchaguzi huu usiwe mjadala. Walifanya hivyo wakati fulani na walifanya hivyo wakati. Kwa hiyo kusema tu ni kwamba Gambo ni mtu ambaye anatafuta diversion, ni mtu ambaye siwezi kukutana naye mimi, kwa siwezi kukutana, sio size yangu. Ni mkuu wa mkoa ambaye hajawahi kuingia ofisini kwangu toka amechaguliwa kuwa DC. Sijawahi kwenda ofisini kwake, hatujawahi kukutana ofisini. Actually ni mtu ananiwish bad luck. Huyu ni mtu ananitakia mabaya, ni mtu akisikia nimefungwa leo atafurahi. Sio mshikaji wangu, ila ni mtu nafahamiana naye. Sasa tumejipanga vizuri sana, tumekuwa na kikao, ninaomba tunawaita kesho waandishi wa habari kwa pamoja tuweze kuongea mambo haya pamoja.
Kwa nini kila maendeleo yanayofanyika awamu ya tano tunayahusianisha na rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli? Ukizungumza leo sekta nyeti na muhimu kama ya maji, jiji la Arusha hapa iko chini ya mamlaka ya maji ya Usa. Ukizungumza sekta nyeti na muhimu kama ya nishati ya umeme, iko chini ya TANESCO ambayo iko serikali kuu. Ukizungumza sekta nyeti na muhimu kama ya barabara kupitia TANROADS na TARURA, na yenyewe pia iko serikali kuu. Na ndio hata juzi juzi hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki zangu Meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro na mbunge wa jiji la Arusha Mheshimiwa Godbless Lema. Wanasema usione siku hizi tuko kimya. Tumekaa kimya kwa sababu huyu rais ametumaliza kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Huyu rais ni rais wa matendo.
Yale mambo ambayo sisi tulikuwa tunayapigia kelele miaka ya nyuma, yeye ameyatekeleza yote. Tunaona hata aibu kwenda mbele ya wananchi kuzungumza, kwa sababu tayari mambo yote makubwa na ya msingi yameshafanyika. Lakini waliniomba tu kitu kimoja, kwamba yale waliniambia kama siri na mimi nisiyaseme hadharani. Sasa kwa sababu matendo ya Rais Magufuli ya maendeleo yanaonekana hadharani kama ya maji, umeme, barabara, basi nikasema na wao pia niwashukuru kwa kweli kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na rais wetu Magufuli. Kama imefikia hatua mbunge na meya wanakiri kabisa na kutambua kazi nzuri inayofanywa na rais wetu, na kama imefikia hatua meya mwenyewe kwenye moja ya mkutano wetu tuliofanya pale Moshono alituomba, tena mimi binafsi aliniomba.
Na mkuu wa mkoa mlete rais hapa afanye ziara. Nimemwona yuko Mtwara huko. Kule ni anapokea malalamiko. Aje apokee shukrani ya Arusha, mlete mkuu wa mkoa.
Mimi nataka niwahakikishie tu kwamba Rais Magufuli ni rais ambaye hana ubaguzi, ni rais ambaye amekaa kimaendeleo zaidi, na wao tu waendelee kushangilia na kupiga makofi huko waliko, kwa sababu kazi bado inaendelea.